Kwanza wazazi hawapo ndani.
Wazazi wangu hawapo, wameenda shambani.
Unajua unapokuwa mgeni alafu upo kwa watu si kwa kujiachia achia. Sasa umesikia? Mimi ujumbe wako nimeupata kwa mpwa wangu pale. Umeelewa? Hata mimi mwenyewe ile siku ulivyokaa umekuja, umeona nilivyokakuona basi moyoni nikazidi kuona utofauti, kwa sababu mtoto ka umeninogea, mtoto nzuri. Sasa umesikia? Mimi kama nilivyokuelekeza, hata mimi mwenyewe nimetokea kuvutiwa na wewe kwa sababu vipi kwani unamfahamu wewe?
Achana naye bana.
Kwa sababu jue mtu unakawa ugenini, alafu unavokawa unasema uachane naye, mbona kama amekutolea macho kodo hapa amekuangalia.
Unajua watu wa kijijini, achana naye.
Basi sawa.
Kisha kuona tena mtu wa mjini hapa.
Basi sawa, ujue niko hapa lakini sina amani. Ufanye mpango baadaye tuonane, umesikia? Dada mzuri wewe. Mimi ngoja niende.
Haya. Haya.
Mima, maji yako wapi?
Kaka, niko kisimani.
Kisimani. Kisimani kuna nini?
Kaka, kisimani kuna vitu vya ajabu huko, yani hata sielewi, yani nimechoka yani. Hata kisimani hatujafika.
Kitu cha ajabu. Hivi nyie mna akili kweli nyie? Nyie mna akili kweli? Kwa mmeona cha kuja kunidanganya hapa ni kuniambia kule kisimani kuna kitu cha ajabu. Toka lini katika kijiji chetu hichi paka kuna kitu cha ajabu? Nyie mna akili kweli nyie?
Tumekiona kaka.
Wewe koma wewe.
Ila kaka ni kweli.
Wewe koma wewe. Koma. Usichangie hoja yoyote katika familia hii. Sawa? Toka.
Kaka.
Toka!
Mimi babae. Kaka.
Hivi mnajua nimekaa muda gani hapa nasubiria hayo maji? Eh? Mnajua nimekaa muda gani nasubiria hayo maji?
Nimekutana na kitu cha ajabu ambacho sijawahi kukiona. Sasa lakini kaka.
Vipi?
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Shikamoo mzee wangu.
Vipi? Mbona analia hawa?
Ah, analia kinafiki. Wanatoka kisimani, wananiambia eti wameona kitu cha ajabu. Kitu gani cha ajabu ambacho kinaweza kuwa huko kisimani huko? Eh?
Wewe. Kuna nini?
Tumeenda kule kisimani kuchukua maji, lakini tumekutana na kitu ambacho cha ajabu. Ndio maana tumeacha hata kurudi na maji.
Unasikia? Unachoongea ni sahihi. Nimemwacha binti yangu nyumbani. Amezimia. Si walikuwa watu? Kafika tu anataka kusema kitu gani sijui, mara mtu pu chini.
Eh?
Ndio, kwa hiyo unachoongea ni ukweli. Kuna tatizo kule. Kuna tatizo. Nimekuja hapa nataka nifanyeje? Twende kule tukaangalie kuna nini.
Ah, sawa. Sawa.
Fanya haraka basi.
Nakuja sasa hivi, sawa?
Sasa ile kinachokuuliza nini? Nimezidi kujilizaliza, mimi sijawahi kukiona kile kitu cha ajabu.
Umekiona peke yako sasa?
Hata kama tumeona yote, lakini mimi naogopa.
Mbona umezidi kudeka mdogo wangu? Wewe kila siku kama vile kitoto. Upunguze. Kama mdogo.
Sasa inakuwaje mzee wangu?
Pale naona pako sahihi, pako sawa, hamna shida yote. Twende nyumbani.
Sawa.
Tutajua mbele ya safari.
Mzee wangu. Mbona unyayo mkubwa sana huu?
Hata mimi sielewi. Unyayo wa nani? Binadamu au mnyama gani? Sikiliza. Uchote.
Eh?
Uchote unyayo. Siogope bwana, chota.
Dablat. Vipi mpenzi wangu? Dablat mpenzi wangu. Mbona umebadilika sana hivyo mpenzi wangu? Yaani sasa hivi sikuelewi kabisa yani. Shida nini?
Sikuhitaji. Yaani namaanisha kwa sasa hivi sikuhitaji.
Sijakusikia vizuri. Unasemaje?
Nasema hivi, kwa sasa hivi sikuhitaji, fanya maisha yako. Yaani mimi sikuhitaji tena.
Sawa, unitaki. Lakini shida nini mama? Nimekufanyia kitu gani?
Ni maamuzi yangu. Yaani mimi nimeamua. Wewe mimi sikuhitaji.
Nisikize Dablat. Mimi bado nakuhitaji.
Mimi sikutaki. Unanielewa? Sikutaki, fanya maisha yako.
Dablat.
Vipi ndugu yangu?
Safi.
Poa poa.
Nipo poa.
Mimi shemeji yule au?
Shemeji.
Kuna shida gani?
Yaani kama ulivyoona nilivyoanguka chini hapa. Mimi shemeji yako sasa hivi simuelewi. Yaani amebadilika, yaani kiasi kwamba hata mimi nimeshindwa kuelewa chanzo ni nini.
Pole sana. Najua kuna shida. Sio unanielewa? Ila ninachokusisitiza, usikate tamaa. Siku zote haki haipotei. Kama ni wako, ni wako tu. Unanielewa?
Ndio, nakuelewa. Mimi nimekuelewa rafiki yangu. Tajitahidi.
Shika nilichokwambia. Mimi nilikuwa napita.
Mtaalamu. Mtaalamu.
Mtaalamu, tumeagizwa na mwenyekiti. Kuna shida kidogo imejitokeza, inabidi tusaidie. Longolongo, hebu mueleze mtaalamu.
Mtaalamu, nilikuwa niko nyumbani, mara ghafla wadogo zangu wakaja wanakimbia. Baada ya kuwauliza, wakaniambia kuwa wameona kiumbe cha ajabu. Mimi sikujua ni kiumbe gani. Mara ghafla akaja mwenyekiti akaniambia kuwa mtoto wake amepata matatizo, amezimia.